Naam, sadakta mtazamaji popote pale ulipo, najua watu wengi wamemuuliza MCA Tricky maswali, lakini ili kumjua kidogo tu MCA Tricky kidogo uweze kuzungumza kama MCA Tricky, tuweze kusikia, tuchekeshe kidogo, alafu tuanze na maswali.
Unataka kuchekesha? Alafu mmenikalisha kwa roundabout. Ili kama ile tunazungukaga huko tao huko nikiwa hai Haile Selassie. Hiyo roundabout iko huko, lakini iko tu sawa. Sasa nyinyi waulize mna vilingi aje mkisomea watu panga zenye hata hamjui kama ni ukweli. Ati yo bla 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 bla. Wewe ulijua aje hiyo story kwanza umesema sijui ya nini hapo. Halafu vitu zingine mkisoma kwani lazima usmile? Hata ukisoma kitu baya ati yo, kama kuna siku wewe ulisema ati yo bei ya unga imepanda, unacheka aje bei ya unga ikipanda? Kwani wewe ukulagi unga? Hizi vitu na zinakuwa za ukweli. Unajua kuna kitu nimeona hapa ati story ya nyama za punda. Kaanza kujiuliza, unajua ukikula nyama zinaweza kufanya uanze kufanya vitu zingine. Kuna siku tulikula nyama Muthurwa, kaanza kumigo migo na watu. Hiyo ndio nikaanza kukumbuka labda hiyo nyama ilikuwa ya flamingo. Juu nyama venye iko inaweza kufanya kama hizo punda. Watu wanapigana pigana mateke kama huyu anaitwa aje? Huyu mnafanana size 8. Hizo ni nyama za punda.
Anakula
Alafu kabla hatujaendelea kwanza, ako wapi huyu kwa master? Huyu ako hapa chini. Huyu kwa master anafanya fanya hivi ukiongea.
nani?
Ako wapi?
Kwa nini?
MCA Tricky, karibu kwenye studio zetu.
Ana nini?
Ana nini?
Simuoni. Huko kwa master mwenye ukisema kwanza nimemwangalia hapo, unasema anko, umeona anko akiongea? Anko ule mkubwa wa steto. Huyu mtu anko anaongea unasema mtukufu rais, yeye mtu anafanya fanya hivi. Hiyo si ni kutusi anko. Ako wapi?
Ni wambu.
Karibu.
Lakini hiyo job ni rahisi, nipatie hiyo mimi naweza.
Unaweza?
Bogea misi ni kufanya fanya fanya hivi.
Karibu mtazamaji kwenye Nipashe Weekend tukiwa naye.
Hapo kwa Tricky unafanya hivi. Sie Tricky. Hapo kwa MCA, MCA unafanya hivi, hivi, alafu Tricky ndio unafanya hivi. Ni rahisi hizi vitu. Kabla asante.
Karibu. Karibu kwenye studio zetu.
Okay.
Pengine ungeweza kwa kutueleza ulianza lini usanii wa ucheshi?
Ucheshi. Kuanza ucheshi. Si nimeanza hii mwaka huko tu nilipoitwa na Uncle Churchill.
Na alikugundua vipi? Yaani uliweza kujigundua vipi ama uliweza kuelewa vipi kwamba unaweza kuwa MCA Tricky?
Ye MCA sikuwa nagundua kama naweza kuwa. Unajua kabla ukuwe MCA lazima ukuwe na mapesa. Mimi sina, lakini nishakuwa MCA. Ama hiyo ni tricky sana. Lakini hiyo tricky nilianza kuwa tricky kitambo juu kitu tukifanya huko mtaani tu wasio wananiambia wewe ni mtriki sana. Kitu kidogo hivyo washacheka ni mtriki. Sasa walikuwa wananiambia kuna huyo anko anakuaga hapa na hii hiyo show hiyo sasa nimeingia. Niende nijaribishe huko. Kuna watu wenye huko wanaendaga wanakuambia nichekeshe. Na mtu anakaza sura. Unapiga ya kwanza hiyo ulikuwa nadhani anacheka.
Nacheki.
Anakaza tena. Una ingine anakaza tena. Mimi hawakunikazia hivyo, naonaga wakifanyia watu hivyo. Sasa nikaenda huko, kaambia mimi naitawa Tricky. Nini sijui nini, wakaanza kucheka cheka, ndio sasa wakanipatia watu kwa hiyo huko Carnival. Kaingia stage, niliwapigia story, hata hiyo story nilisahau. Wakacheka sasa hiyo ndio ilianza, mafans wakaanza kusema oh, sijui Chokora ni mtriki sijui nini, hivyo tu ndio ilikuwa. Ya MCA nitakujibu 2017.
Okay. Na wengi wanauliza mbona mavazi haya MCA Tricky?
Akira ni nani hao?
Wengine hapa kwa Twitter hata mmoja anauliza, je, unafua saa ngapi nguo hizi? Maana
Nguo hizi. Huyo mtu mwambie hizi vitu hizi nguo zote ni vanity. Kwani asikizagi ngoma za watu wasanii huku? Hii koti, hii yako, hii koti na ya Uncle Uhuru ni the same. Si zote zimetengenezwa na mtu. Ni nini kwani? Hizi nguo ni vanity. Kitu ya muhimu kwa mtu ni akili. Si mambo na nguo nini.
Na nguo?
Hii na anauliza kama anafuaga. Anataka kuanza kunifuria. Sawa basi.
MCA Tricky, tuulize, tangu uanze kufanya ucheshi, je, unajishughulisha na biashara nyingine?
Si tuongee Kiswahili ndio tuende haraka.
Biashara.
Unafanya mambo mengine mbali na ucheshi?
Kama mambo ni nyingi za kufanya, lakini kuna maanisha nini na kufanya mambo zingine?
Mbali na kwamba unachekesha watu, je, kuna kazi zingine ambazo unafanya wewe binafsi?
Kazi yenye inaleta pesa?
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Kuchekesha tena.
Wewe wachekesha kila siku.
Na chekesha ya kwanza
Na wengine wanauliza inalipa?
inalipa. Ngoja kwanza
Yaani inakuwekea chakula mezani, inakupa mavazi na inakuweka.
chakula nayo mimi ndo naendea kwa duka, lakini pesa inaleta. Lakini inaleta kama wewe ni mtriki. Ningependa kushukuru Uncle Shashir sana sababu si unajua tu yeye pia ni mtriki juu hiyo pesa ingekuwa yeye singepata.
Mhm.
Unajua unaweza chekesha watu huko mtaani. Oh, unatuchekesha, unatuchekesha. Nisaidie 10 kwenda huko.
Eh?
Wanaenda. Unaona hapo? Sijui kama ushaona hapo tao maacrobat, mabest wengine wangu.
Mhm.
Watu wa Kenya wanakuja wanakodoa macho wanafurahia, wakianza kuitisha kakitu watu wanaenda. Hiyo ndio inakuwa triki.
Tricky.
Ehe.
Kwa hivyo Uncle Shashir ya kunifanyia hivyo, nikichekesha watu
Okay.
Anakulipa
ananipea kakitu.
Mhm. Tricky, ni changamoto gani ambazo unazipitia kwa sasa?
katika taaluma yako
Ka taaluma ni nini?
hiyo kazi unafanya ya ucheshi.
Changamoto ni zile, mimi sahii kusema ukweli, changamoto kwa maisha yote ama ni tuna labda changamoto yenye naweza kuwa napitia sahii ni venye nafikiria venye naweza saidia watu na bado sina uwezo.
Mhm, kwa maisha tu.
Hiyo ndio kitu yenye nafikiria, ndio naweza sema ndio juu vitu zingine ndogo ndogo hazina shida.
Mhm. Mhm.
Vitu zingine ndogo ndogo ni vanity. Kitu muhimu ni kuona watu wenye wako na shida wamesaidika. Sasa hiyo ndio inakuwa inaniuma nikiona hizo vitu tukaa hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pengine ungeweza kutueleza unapotembea mitaani, maanake unajua unatembea mitaani, ukikutana na watu ambao ni wanapenda ucheshi wako,
Mshabiki.
Ngoja, unacheka nini?
mashabiki sana sana,
Ndio unasema bei ya unga
Ni tricky.
ni tricky, ni tricky.
inapanda, unacheka.
Je, unaweza unapitia nini ukikutana na mashabiki wako?
Mashabiki wangu mtaani, mimi kwanza nataka kuwashukuru wote mashabiki wangu wale wazuri. Maheta sijui kama wako, lakini kama mko maheta, mform group ya WhatsApp, muendelee kujihetu huko. Nyie mniwezi, mimi ni triki sana. Lakini mafans wangu wenye wananipenda Kenya, nawaambia nyinyi wote ni watriki, Mungu awabariki. Mimi nafiligi poa. Akikuja ananiambia Tricky, tunapenda vitu unafanya. Wengine wananikujanga wananiongelesha mavingereza hata sijui.
Mhm.
Kama juzi kuna kamrembo kalikujia.
Angalia mbele.
Oh, niache kuangalia.
Mm.
Sasa nikazia maisha. Niangalie hapa.
Eh.
Sawa.
Eh.
Kaka kulikujia hapo, kalikuwa kanaongea mavingereza. MCA Tricky, nikamwambia yeah. What's up? Nikakaambia Facebook. Kakaniambia, oh, you looking at some. Nikakaambia you too. Sasa kakakasirika. Nini nilikakasirisha?
Unamwambiaje mwanamke?
Nataka kumwambia ni nini mbaya?
Ati anakaa handsome.
Handsome.
Mm.
Oh, hiyo ndio ilimkasirisha. Pole. Pole mahali huko. Pole sana.
Haya, tukiwa tunamalizia malizia Tricky, pengine ungeweza kutueleza kuna vijana kule nje ambao pengine wanakutizama na wanaona kwamba pia wao wanaweza kujitosa katika usanii huu wa ucheshi, ungewapa mawaidha gani?
Mimi ningependa kuambia kitu moja, kitu yenye unataka kwa hii maisha, kama unaamini Mungu wako na kama unajiamini wewe mwenyewe, hakuna kitu yenye huwezi pata.
Mm.
Waendelee tu kung'ang'ana, wasichoke kabisa. Juu hii maisha ni triki sana. Ukichoka itakuasha hapo tu kama umeketi, ipite tu ikikuchekelea. So lazima uamke uendanishe nayo.
Mhm. Tricky, una miaka mingapi?
Miaka sikumbuki vizuri, lakini last year nilikuwa na miaka 22.
Mm. Oh.
Sijui sasa kama hii mwaka imeisha, sijui.
Haya.
Miaka 5 inayokuja unajipata ukiwa wapi?
Miaka 5.
Mm.
Mimi nataka tu nipate Nairobi. Unajua Nairobi niko na mabeste wengi wenye tunaweza, unaweza sema hivi nipate Turkana na venye kumekauka. Sitaki vitu kama hizo.
Haya Tricky. Kuna swali moja wanauliza hapa, kwa hivyo lazima niulize hapa kwenye mtandao wa Twitter.
Na kuna nani huyo?
Kuna wengi wanauliza, je, muulize MCA Tricky kama ameoa.
Kuoa.
Nimekuwa nimeoa shida hizo miaka zote.
Shida.
Si tumeachana nayo. Ndio hiyo ndoa iliishia hapo. Mambo ya kuoa, anaongelea bibi. Bibi ni tricky sana kwangu sahi. Kama ni tricky juu sasa bibi kwa tricky.
Ni tricky kwa nini?
Tafadhali nikuwa na Biblia kwanza ndio nijifunze mambo ya kuoa. Lakini sijasema hivyo ati sitaoa. Warembo wenye mnaniona hapa, msiseme ati Tricky alisema hata kama unajifeel unaweza kuja uoe Tricky. Wewe endelea kufeel, mimi niko tu.
Haya.
Kuna jambo tujamuuliza wazazi, labda
Uliza kabla usahau.
wazazi wanafeel aje kuwa na mtoto kama wewe Tricky ama
Kwanza mamaga hajaamini. Hajaamini kama ni Tricky, ati anasikiaga tu Tricky ako kwa TV sijui nini. Anadhanigi tu hata hakuna yani hata sijui nasema nini, ako tu sawa kabisa. Nashukuru Mungu kwake.
Okay, sasa.
Haya. Tunataka kumalizia Nipashe Tricky, na tunataka uwage wasanii, utaaga watazamaji wetu.
Sawa. Kuna kitu mmesahau na ni watu ni watriki.
Nini?
Kuna kakitu mnaletaga hapo mkimaliza tio hii ya hali ya anga ama ni ya hewa.
Sisi huwa tutabiri hali ya hewa.
Huyo mtu mmwambie ashe uongo. Siku ingine ametuambia hapo ati Nairobi tunatarajia jua kali. Tukangoja jua kali hakukuja. Hakuna jua kali tuliona. Mtu alipita ni Akothee, tulisikia alipita na helicopter.
Mtazamaji, sasa sisi tutawaaga watazamaji alafu tukuache uwachekeshe kidogo tu watazamaji tukiwa tunafunga Nipashe.
Wanataka kuchekeshwa? Sawa.
Mtazamaji usikose kujumuika nasi hapo kesho kwenye Super Sato. Mambo yatakuwa moto ndani ya studio.
Ndani ya studio kutakuwa moto mtazamaji, maanake tutakuwa na baadhi ya kina mama ambao watakuja studioni wana shida zote za ndoa, basi Bibi Msafari atakuwa hapo na mkali.
Kumuuliza Bi Msafari maswali. Haya. Tricky.
Itakuwa tricky.
Kabla nianze, washa kwanza ni mnaitaka kopo la maji. Lakini yangu ni chai, washa nisidanganye. Haiko sawa hii kabisa. Sasa wanataka kuchekeshwa. Nisimame ama niketi?
Hata vyovyote ile unavyotaka.
Kuwa free.
Nikuwe free. Kwani nilikuwa nimefungwa ati nitakuwa free? Sasa kuna kitu nitangwa unajua watu wana shida yako kiniuliza huyu MCA hako wapi, Piento sijui ako wapi. Mimi nakwambia huku kwa mtaa tunakuwaga na rede yetu yenye iko na ma zinaitwa business ama zinaitwa mabusiness. Kuna kabui kanaitwa Piento. Kama juzi kuna maanko walikuwa wametembelea anko mkubwa, mliwasikia? Ilikuwa inaitwa Tikad, ulisikia?
Ticket,
Mimi nikashangaa mbona hawakutuita hapo. Juu tungepeleka Piento. Akuwa na amesomea sector economics, hizo vitu ameiva. Piento kuna kamkebe anaekaga makobore. Kakijana anaenda anauza 50 bob. Juu akiomba mtu hawezi pewa hiyo 50 bob. Unajua uko mtaani unawabaga anti mzuri kama huyu, anti nisaidie, nisaidie kobore. Anakuambia kesho. Siku hizi tumekuwa wajanja. Siku hizi tunaangalia tu saa hivi 11:59 usiku ndio tunakuomba. Ndio ukisema kesho, fuata tu hapo mbele, kesho imefika.
Imefika.
Patia kobore. Lazima ukuwe mtiriki. Mnacheka nini? Ama nyinyi ndio mnatuambia kesho. Unajua mtu kama Piento. Sasa jana na hiyo sawa. Piento shida yake ni moja, anaweza kuomba mara 5 na ni wewe unacheka nini?